Hello, hali gani faji yangu wa Fety Media? Matumaini yangu u mzima wa afya kabisa. Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media. Fety Media always be better. Tunakuletea habari tofauti tofauti kuhusiana na habari za burudani, mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea hapa na pale. Media tunakusogezea kiganjani kwako. Kwa ninachokusihi tu mida hii, sikiliza kwa umakini kile ambacho Fety Media leo tumekuletea, msikilizaji wetu, mfuatiliaji wetu ambaye unatufuatilia hapa Fety Media. Na nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa ambaye bado hujapata nafasi ya kusubscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe na kuturning on notification ili pale tunapokuwa tunaziachia habari zetu uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata Fety Media. Share kwa marafiki, mashikaji, ili nanyi wapate kujua kipi ambacho kinakuwa kinaendelea huku Fety Media. Yaani nisikuchoshe sana. Leo nimesogezea habari kubwa ambayo ina trendi Afrika kwa ujumla na Afrika kwa ujumla na ujumla wake. Ni habari inayohusiana na kifo cha msanii maarufu kabisa kutoka pale SA, pande za South Africa. Msanii huyo watu wengi wanamfahamu kwa jina lake la usanii as Costa Titch. Ni msanii ambaye amepata umaarufu mkubwa sana Afrika, lakini pia ukija kuangalia kwa upande wa Tanzania amepata umaarufu mkubwa hivi karibuni tu kutokana na kolabo ambazo amefanya na wasanii wakubwa wa hapa Tanzania. Bana, tukianza na kolabo yao walioifanya na Diamond Platnumz, ni nyimbo ambayo ilikuwa nzuri na ilipendwa, ilipokelewa kwa ukubwa sana kwa mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Costa Titch ambao wakaanza kufuatilia kutoka hapo baada ya kutoa kolabo hiyo na msanii Diamond Platnumz. Na akaja msanii tena mwingine kama Mbosso Khan, naye wakatoa kolabo yao, nyimbo inaitwa Shetani. Diamond ndio hiyo tena Superstar, na wasanii wengine wengine ambao walishirikiana naye katika masuala mazima ya muziki. Tulipata taarifa juzi kati tu hapa kwamba msanii huyu alifariki akiwa anatumbuiza stejini, pande zima ya huko South Africa, mji wa Johannesburg. Familia kwa haraka haraka, watu wengi sana tulikuwa hatujaamini kile ambacho tumekiona katika mitandao ilivyokuwa inaendelea kwa usiku ule, na baada ya usiku ule kupita asubuhi, wengi sana tulikuwa bado hatujaamini kama ni kweli msanii huyo Costa Titch amefariki. Na ilitokea baadhi ya watu wengine wakisema hapana, hajafariki, ile ilikuwa ni kiki, lakini pia kulikuwa na wengine walitoka kwamba ndio alipata ile naniliu ajali pale stejini, lakini ilikuwa ni kupoteza tu fahamu, lakini yuko hai. Lakini juzi kati hapa tumepata kusikia kutoka kwa familia ambao walitumia akaunti ya msanii huyu kuimprove kifo chake kwamba ni kweli kimetokea. Familia ilitumia akaunti ya Instagram ya msanii huyo Costa Titch na kuzungumzia kuhusiana na hilo swala la kifo cha msanii huyo, na walizungumzia kwamba issue kubwa ambayo imemfanya msanii huyo kufariki ni swala zima la ugonjwa ambao alikuwa anasumbuliwa nao kwa miaka mingi toka huko nyuma, lakini ndio hivyo bana, kipangacho na Mungu kimetokea. Na ugonjwa wenyewe huu ambao unasemekana ambao umemuua ni ugonjwa wa kifafa. Ya familia imeongelea kwamba ni kifafa ndicho ambacho kimemuondoa mpendwa wetu Costa Titch, msanii ambaye alikuwa anakuja vizuri sana kwenye swala zima la muziki mzima wa amapiano. Ya, japokuwa alikuwa ni rapa, lakini akipita katika ile beat ya amapiano anaua, anafanya vizuri. Upande huu tena, tukija kwa upande huu wasanii
Wengi sana Tanzania walionyesha hisia zao juu ya kifo hicho ambacho kilikuwa kimetokea juzi kati hapo. Tukianza na Diamond Platnumz mwenyewe ameonyesha kusikitishwa sana sana, na alikuwa msanii ambaye alipost picha yake na Costa Titch na kuandika maneno mazito ambayo kwa kweli yaligusa mioyo ya Watanzania wengi sana, na ilikuwa ni jambo la huzuni sana. Na kwa upande wote
wengi wengi sana tunaona wameposti Diamond Platnumz, Mbosso. Tukija kwa upande wa mtoto wa kike Nandy aliposti, Rayvanny na wasanii wengine wengi wengi. Lakini tukija kwa upande wa kaka yetu kidogo kutoka Umakondeni pale hatukuona posti yeyote ile ambayo alikuwa ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Maswali yakaanza kuwa mengi sana. Kwa nini bana huyu msanii wetu Harmonize hajaposti chochote kuhusiana na kifo cha msanii kijana mwenzao ambaye amejaribu amesogeza niseme mziki wa mapiano
Kwa Tanzania upate kukua kutokana na zile collab za kushirikishana na nini, kubadilishana fans wa huku kuja huku, wa huku kwenda kule, na kufanya hata wa South Africa wenyewe wakaikubali amapiano ya Bongo. Na ukiangalia Harmonize sasa hivi yani
back to back nyimbo anatoa mapiano, lakini
why hajapost chochote, hajatoa hisia zozote kuhusiana na msiba huo. Wabongo wakaanza maneno ya mbalimbali,
mwingine hajataka aonekane ni pretender. Na
inaonekana na nini, mambo yalikuwa mengi yanaendelea hapo katikati.
Kwa upande wa msanii Zuchu naye aliposti, sikitika sana, lakini kwa upande wa Konde Gang hakuna mtu yoyote ambaye ameposti. As you know, sasa hivi Konde Gang wako watu wawili tu, Harmonize na Ibra, lakini hawaposti chochote kile. Hapa tumekaa siku mbili tatu, tumeona msanii Rayvanny alikuwa amesafiri kutoka Tanzania kuelekea South Africa kwa swala zima la kuhudhuria
msiba wa msanii huyo Costa Titch. Hatujakaa tukatulia kidogo,
tukaona naye Harmonize ametua uwanja wa ndege wa South Africa pale na akaposti yuko uwanja wa ndege wa South Africa, lakini hakuandika caption yoyote. Kwa muda kidogo tukaona ameposti picha, yuko pale akisaini daftari la maombolezo na akisema kama hivi, ni nanukuu, najua mlitamaki sana kwa mimi kuto kuonyesha hisia yoyote kuhusiana na swala zima la msiba wa msanii Costa Titch. Yote ya yote ni kwa sababu nilikuwa nimekumbwa na bumbuazi na sikuamini kama ni kweli msanii huyu amefariki. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndicho alichokiandika na ameomba radhi kwa wale watu ambao walikuwa wamemuelewa vibaya kwamba ni mtu ambaye hana nani, anaonyesha
nani yoyote support yote kwa vijana wenzie na nini, lakini ameomba radhi na pia ameposti picha hiyo kwa ajili ya kuimprove kwamba ameguswa na hilo jambo na yuko msibani hivyo yani. So ni kuombe
mfuatiliaji wetu wa Fety Media udondoshe komenti yako hapo kuhusiana na swala zima kwanza la umeguswa guswa vipi na msiba wa msanii huyu wa South Africa Costa Titch, na pia kuhusiana na wale wabongo ambao wanakuwa na kurupuka kuanza kuwataka watu kama hivyo walimwataka Harmonize, kwa nini hajaposti chochote katika akaunti yake ya Instagram na nini na nini. Lakini tumeona amekuja kumprove kwamba haliguswa na sasa hivi yuko South Africa kwa ajili ya msiba, kwa ajili ya kuzuia msiba wa msanii huyo Costa Titch. Bana mimi nichukue
nafasi hii kushukuru tu kwa wewe ambaye ulikuwa umefuatana nami kutoka mwanzo mpaka sasa nimefikia tamati.
Naendelea kukumbusha tu kusubscribe channel hii ya Fety Media kwa sababu kuna mambo mengi makubwa ambayo tunakuja kuwaletea hapa hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante sana.